Muungano wa wanahabari nchini Kenya Correspondents Association KCA umeitaka serikali kuwapa wanahabari usalama ambao umekuwa changamoto hasa wakati wa kampeni. Mwenyekiti wa KCA William Oloo ameyasema haya akiwa katika warsha ya hamasisho la uhusiano mwema kati ya wanahabari na serikali za kaunti katika kaunti ya Bungoma. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Kwenye hafla ya hamasisho kwa wanahabari eneo la Magharibi kuhusu uhusiano mwema wa serikali za kaunti na wanahabari, mwenyekiti wa chama hicho William Oloo amedokeza kwamba pana haja ya usalama wa wanahabari katika kazi yao ya kila siku.
Currently, we are already working with the police, we are already working with the different entities, and we are getting other agencies to try to train journalists to understand the difficult terrain that is going to work. And under this project, we are also monitoring the safety and security of journalists. We'll document all the cases of attacks against journalists. We'll intervene with authorities where we think journalists are being attacked, especially around the political environment, especially during elections of 2022 or when we'll be having the referendum. Yeah, so journalists should be able to report some of these cases so then we are able to pick them up.
Ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na za kaunti kuheshimu uhuru wa wanahabari kufanya kazi yao pasipo na kutatizwa, huku akishutumu maafisa wa polisi kwa kutochunguza kesi za unyanyasaji wa wanahabari.
The police either do not investigate attacks against journalists, or what they also do is to ensure, or themselves attack journalists, or they do not apprehend the people who attack journalists. We want this to change.
Amedokeza kuwa zaidi ya wanahabari 500 wamepoteza kazi msimu huu wa korona, huku wengine 70 wakiathirika na virusi hivyo pasipo na misaada yoyote.
We have about 70 journalists who have been affected by COVID in terms of either being in isolation or being diagnosed as COVID positive. And we are saying that journalists as frontline workers need to be given the training to be able to manage this period.
Hata hivyo, wanahabari waliofaidika na warsha hiyo wamepongeza uwepo wa KCA huku wakihimiza wenzao kufanya kazi yao kitaaluma kwa ubora wa maisha yao.
Tufanye kazi kama wanahabari, tusiwe kama hawa maactivist ambao kazi yao ni uchochezi. Tukipata kazi nzuri tunaifanya, pia tukipata kazi mbaya ambayo sisi kama wanahabari tunaweza kuiangazia, tuweze kuiangazia na tuweze kufanya uhusiano mzuri ili tusijiweke katika hali ya uhatari.
Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru Kenya Correspondents Association chini ya mwenyekiti wa kitaifa Oloo Janak kwa kutukumbuka sisi watu wa magharibi mwa Kenya, kutupatia warsha hii, kuangazia changamoto zile ambazo zinatukumba hasa wakati huu wa janga la corona.
Wanji Sostin, TV47.
Na.